Nikiongea siko ubaya, lakini deno tukae tuna respect kwa hii bunge. Kuna watu wazima, kuna wengine wako na 50 years and above hapo. Na yani vile una behave ndio hata kwa nyumba ni hivyo tu. Mbona upe mtu time yake ongea, hata kama anaongea nonsense? Wacha tu ongee naende. Mimi nikianza kuongea, mimi hiyo mambo ya kijana huyo amekufa, mimi na kila siku mimi nita support huyu kijana mpaka Yesu arudi.
KIPTUM.
Hey. Unaona sai bwana, hiyo mambo ya ndoa ya mtu huyu kijana na huyu Jaluo alipea mimba, achana naye. Wewe uko na bibi yako, pea mimba utoroke, we pia one day one time ufanyiwe hivyo DNA.
Sensi sana.
Kila siku mara mtu amekufa, wacha na mtu alale in peace. Mimi nashangaa sana. Ungekuwa wewe ni mzazi wa huyu jamaa, mtu ako na 24 years, hakuna kitu ameona kwa hii dunia. Alafu si kwa baya, wewe ni Bantu. Ah, wacha na hiyo case kabisa. Hiyo case ni watu wa Nilot.
Allah.
Ni watu wa Nilot.
Songa songa tufanye aje sasa?
Unapata kama hiyo ni Jaluo River Lake Nilot against Island Nilot ni wao Wakale.
Yes.
Hiyo tutatengeneza kinyumbani.
Yes, songa bwana.
Tutatengeneza kinyumbani. Juu kimila ni tofauti.
Ala.
Unapata kama Mkamba amekuja anaongea, we unajua nini kwa kimila ya River Lake Nilot?
Munya hii.
Eh? Unapata kama Mkamba pia anaongea ni Western Bantu. Anajua aje, anajua nini kwa kimila yetu?
Mtoto ya shule anaongea. Allah.
Mtoto ya shule hajui kimila. Mimi kinaweza namwambia huyo jamaa, kama huyo mama alikata hiyo kesi yake, hiyo kesi ya mtu compare na yako.
Koi koi and the sun.
Hakuna siku sisi kama Wajaka, we are not after money.
Order member. Order, order.
Sisi hatupendi pesa kwa marriage. Hata ukiona Jaluo ameenda kotini amesema alizaa na huyu, kusema tu kweli, kabla ujaji hiyo kitu fikiria mara mbili.
Yes.
Sisi hatutaki pesa ya huyu jamaa, huyu msichana hataki. Huyu msichana ni Jaluo. Aki angekuwa Kikuyu tungesema anataka do.
Rudia.
Angekuwa Mkikuyu tunasema anataka do.
Mara ya mwisho
Lakini Jaluo hataki. Kama hataki huyo mtoto, watupee huyo mtoto, tutaenda naye.
Wanipatie.
talea
Na hujui kufukuza mtoto Jaluo, unafukuza daktari.
Profesa
kuruka Obama.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza Obama.
Obama.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza baba Raila Amolo Odinga.
Unafuta mama. Allah.
Unafukuza Jaluo, unafukuza Kidi Songa Songa kama mimi hivi. Unajua vile kuzaa Jaluo kijana ni ngumu.
Sana, ongeza sana.
Wengine wanatamani tu kupata na hawezi pata mtoto huyo, lakini we ulipewa. Chukua na mkono mbili. Ningekuwa mama ya huyo KIPTUM, huyo mtoto ningechukua na mkono mbili, juu kijana yake ameshaenda. Huyo ndiye ataona kama kijana yake,
Yes.
hata kama taki mama yake, lakini mtoto hana shida, wachukue tu mtoto.
Huo.
One day, one time, sisi kama Wajaluo haturukangi mama, ataleta mama yake baadaye, lakini mama anataka pesa. Judge, achana naye. Hata we uko na bwana yako,
Eh?
wewe pia uko na bwana yako. Bwana yako akidecide sahi wafanyie DNA, anaweza pata uko na watoto kama mbili ama tatu ama nne, lakini moja ndiye wake.
Allah.
Unasikia?
Atuoli
Sasa ukisikia mama, mimi Kenya mzima hakuna mtu ametokelezea akasema alizaa na KIPTUM apart from huyo msichana peke yake. Na tukiangalia huyu KIPTUM alikuwa na bibi ama ana, sijajua hapo. Alikuwa na bibi?
Ako naye. Wanasema
Ako na
Na watoto
hakunaye.
yeye.
saba.
Huyo huyo mwenye jaji amekataa.
Sawa, mimi sitaki kuingilia sana.
Lakini mimi sikuona.
Kama alikuwa na yeye, kusema tu kweli, mtoto amepatikana nje, anakuanga na baraka sana. Kama wewe ni mwanaume, jaribu kuzaa na Jaluo, utapata profesa.
Ala.
Mwanaume uzae na mwanaume mwingine.
Ah, wewe Jaluo utafuta msichana Mjaluo utapata profesa.
Gaidi.
Eh. Alafu ya mwisho.
Songeria.
Ya mwisho. Mimi Mr. Speaker, mimi utanisamee kidogo tu.
Eh.
Nitaenda nje ya topic kidogo. Nasema hivi about Miguna Miguna.
Sema. Msenzi.
Miguna Miguna, wewe ni msenzi kabisa.
Senzi sana.
Matako kabisa.
Ai.
Wewe ni matako kubwa kabisa. Mr. Speaker, unaniforgive juu nimetumia language baya, lakini utanisamee.
Ah, hiyo sio mbaya.
Sema sababu gani? Sijawahi ona mtu yeye kazi yake Canada huko. Anatusi Raila Amolo Odinga, hata sema Raila atashindwa. Atashindwa, hata yeye alishindwa kupea bibi mimba.
Allah.
Kweli hiyo.
Anasema nini? Kitu jue mahali imefika, ukigusa Raila Amolo Odinga hataki kuongea, sisi tutaongea.
Tutamnyambiza.
Vile huyu jamaa amesema, kiti sisi vile decide kusimama na Raila Amolo Odinga. Tutasimama na Raila Amolo Odinga apate hiyo kitu akose kupata, ni wetu.
Bado ni yetu.
Mahali Raila Amolo Odinga amefika, sisi ndio tutakula mileage. Kwani tutakula mileage ya Wakenya mpaka siku gani? Saa hii unakula mileage, akiinga Kakamega, watu wa Kakamega pia wakula mileage, yaani majirani. Huwezi kula na jirani anaangalia ama ni aje Mr.
Ni ukweli.
Kama. Mahali Raila Amolo Odinga amefika ni watu wa Western mileage na watu wa Nyanza peke yake. Wewe ona kwa umbali. Alafu wale wanapewa nafasi ya kuongea hapa.
Uko muna wetu.
Support Kalonzo. Brother yako ni brother yako hata kama hana nguvu.
Hata kama ni mlemavu kama mimi.
Mtoto yako ni mtoto yako hata kama kwa na balance. Unamwambia baba enda tu. Enda tu.
Yetu itakuwa number one.
At long last hujui maisha ni nini.
Ni kama ya Uganda.
Kwa familia unapata kama yule kijana alikuwa anakaa namba mbaya, ndiye nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Hata huyu Kalonzo unaona hii nyota yake inaweza ng'aa mpaka toe huyu jamaa.
Mimi nilikuwa shoto. Ni ukweli.
Yes.
Na kwani nani alikuwa anajua David anaweza kuwa king?
Yes. Hakuna.
Kabla David akuwe king alikuwa anafanya kazi gani?
Ni ukweli. Kuchunga mbuzi.
Alikuwa anachunga kondoo. Na Douglas alikuwa king. Kabla Moses atoe watu wa Israeli pale, alikuwa anafanya kazi gani?
Fungua Biblia waone.
Alafu leo hii unasema Kalonzo ni muoga, Kalonzo ni muoga. Ukiwekwa tu hapa kwa kiwanja ngumi sasa, one on one na Kalonzo, utamanage. Utamanage wewe. Anasema Kalonzo ni muoga. Wewe kama si wewe si muoga, wewe pia simama, ukuwe hata namba 3. Kama wewe ni mwanaume.
You are wise.
Nuru.